Mbunge wa Molo Kimani Kuria, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha na mipango, amefafanua athari ya mapendekezo ya marekebisho katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulitupiliwa mbali. Hii ni iwapo marekebisho hayo yatapitishwa katika bunge la kitaifa.
Hivyo kama hospitali madawa haijafika hospitali,
Akizungumza na wananchi ambao walijitokeza katika mkutano wa ukusanyaji maoni ya umma Isiolo, mbunge huyo alipendekeza marekebisho ambayo yanalenga kusawazisha sera ya kodi kwa malipo ya wafanyakazi ambao wanastaafu mapema sababu za kiafya. Hatua hii ni ya kuwakinga kutoka kwa utozaji ushuru ambao ni sawa na wale ambao wamefikisha umri wa miaka 60.
yeyote ambaye ataweza kuacha kazi hata kama muda wake haujafika kwa sababu ya mambo ya kiafya, basi hiyo pension yake haitakuwa inatolewa kodi, itakuwa tax free.
Kuhusiana na utumiaji wa sigara na pombe, mbunge Kimani alitambua kuwa sigara zenye vichujio vya kuvutia na zile zisizo na vichujio ama filters zitatozwa ushuru sawa kwa nia ya kuzuia desturi ya uvutaji sigara.
Sana sana hii tax hutumiwa kwa kudiscourage tabia kama hiyo ya uvutaji wa sigara.
Mapendekezo ya ushuru mpya yanatarajiwa kuongeza bei ya pombe kali kufuatia nia ya kuzidisha ushuru, huku vileo vyenye pombe kiasi kama vile bia vikipunguziwa ushuru sambamba na bei.
Wakati pengine watu wanakunywa kitu kama bia ambayo iko na content ya chini, hawezi kuwadhuru zaidi kama vile inavyowadhuru wale ambao wanatumia spirits ambazo ziko na percentage ya juu.
Kadhalika, serikali ina mpango wa kuimarisha utengenezaji wa pombe kitamaduni kwa kutumia malighafi kama vile miwa na asali ili kupunguza madhara ya pombe kwa afya ya watumiaji. Kufanikisha haya, serikali inalenga kutoa marupurupu kwa viwanda vya kusindika pombe ili vikumbatie bidhaa hizi kuunda vileo. Ili kupunguza bei ya bidhaa muhimu, kwa mfano taulo za hedhi na nepi, Kimani anavumisha kuondolewa kwa ushuru uliolimbikiziwa malighafi yanayotumiwa kutengeneza bidhaa hizi.
Hii sheria inatoa taxes ama inafanya exemption ya zile raw materials ambazo zinatumika kwa kutengeneza sanitary towels na kutengeneza diapers, ili ya kwamba tuweze kukua na bei nafuu zaidi.
Kampuni za kutoa mikopo ya vitu kama pikipiki ambazo zimelaumiwa kwa kuwapunja vijana kwa malipo makubwa ya mara kwa mara yatalazimika kufuata kanuni za Benki Kuu ya Kenya kama zinavyofanya benki nyingine na taasisi za kifedha zikiwemo vyama vya ushirika maarufu SACCO. Hatua hii imefikiwa ili kulinda wanaotafuta mikopo dhidi ya kunyanyaswa na wawekezaji wanaposhindwa kulipia huduma baada ya siku chache. Laban Shaban, NTV.